Ladies and gentlemen, nataka niwaambie, mmejionea hiyo video, mmejionea hiyo video venye ina trend. John Njoroge alikula Margaret Nduta wakiwa Kenya, akamkula wakiwa Ethiopia, ndo akamkatia ndege akaenda Vietnam. Nataka mtazame hiyo video. Ladies and gentlemen, imagine sister yako anaambiwa kuna kazi Saudi Arabia, lakini ndege mnapandia Ethiopia. Mnafika Ethiopia, mnadanganywa ndege imechelewa, sasa mtaenda Vietnam ndo mchukue ndege ingine. Kuna mama mtapata huko, huyo mama ndo anawakatia tikiti. Ladies and gentlemen, hiyo video imetrend sana. Yaani John Njoroge unadanganya Margaret Nduta eti uko na kazi. Huyo msichana anatoka Kenya, mnachukua bus, mnalala na yeye usiku mzima, alafu kesho yake, ladies and gentlemen, nataka niwaweke clear muelewe mbona huyu msichana akarudi pake akaambia wazazi ati amepewa bag na rafiki yake. Hiyo siku ilikuwa Sunday na ndege alikuwa anapanda Monday. Sasa nataka niwaambie story yote. Venye ndege alikuwa apande Monday, ladies and gentlemen, John Njoroge akamwambia kuja siku ya Sunday nikufanyie process, nikukatie ticket, tuchukue ndege kesho uende. Kesho ukifika airport uende. Msichana akafurahia, akakuja na mzigo wake, kwa sababu kesho alikuwa anaamkia saa 12 asubuhi. Ladies and gentlemen, venye alifika hiyo siku asubuhi yake akaenda direct hadi kwa John Njoroge. Venye alienda direct kwa John Njoroge, John Njoroge akampeleka airport, akamzunguza, akamrudisha accommodation huko Kocha Fire Station. Hiyo story I think mmeiona, hiyo video I think mmeiona venye ina trend, ladies and gentlemen. Venye alimpeleka hii accommodation Kocha Fire Station, ladies and gentlemen, huyo msichana akachukua mzigo wake akaweka kwa accommodation ambayo John Njoroge alikuwa ametafuta huko Kocha, wanalala 24 hours, kesho asubuhi waamkie airport. Lakini mambo haikukuwa ya ukweli. Kumbe John Njoroge alikuwa na gari bus inaamka saa 10 asubuhi inaenda huko Ethiopia. Ladies and gentlemen, wakati huyo msichana aliweka mzigo kwa hii accommodation, John akamwambia kwa sababu kesho tutakuwa na wewe na naenda mbali, naishi huko Murang'a. Kutoka kitambo nitoke Murang'a nikuja hadi Nairobi itakuwa time imeisha. Wacha tu tulala hapa, kesho tuamkie wote. Ladies and gentlemen, hii accommodation, ladies and gentlemen, ilikuwa na vitanda mbili. Nataka mnielewe. Penye ilikuwa na vitanda mbili, huyo msichana akachukua kitanda moja na John Njoroge akachukua kitanda kingine, ladies and gentlemen. Penye John Njoroge alichukua kitanda kingine, ladies and gentlemen, ikafika usiku wa manane. Hiyo story sasa ndo imechemka. Yale mambo ya ukweli tulikuwa tunataka sasa yametokea. Niliwaambia nitawaambia hii story, mupende msipende, venye hii mambo ilikaa. Lazima mimi ni DCI. Mi hii mambo nimekuwa DCI wiki mzima, na sasa ukweli unaendelea kujitokeza. Wakalala, ikafika usiku wa manane, msichana akapata mtu anamugusamugusa, nani huyo anashika nyonyo zangu? Akaanza kumuzika, kugusagusa mapupusi zake hapa na pale, ladies and gentlemen. Nawaambia ukweli, huyu msichana alistukia tu ma feelings yamemshika, ikabidi akaangusha bendera, ladies and gentlemen. Venye aliangusha bendera, ladies and gentlemen, hapo ndipo mambo ilitendeka ya maajabu, mnaielewa. Ikafika kesho, sijui wakati walifanya mambo yao, lakini kama mnataka CCTV footage, mtaenda huko Kocha Fire Station, ile accommodation iko huko, Location, mwende huko muongee na huyo mzee, atawapea CCTV venye walikuwa wanatembea. But meantime hiyo CCTV nitaitafuta, hiyo CCTV footage video nitaitafuta, nitaipost hapa YouTube, ladies and gentlemen. Huyo msichana ikafika saa 10 asubuhi. Venye ilifika saa 10 asubuhi, ladies and gentlemen, ikabidi yule John akamwambia sasa tuende, tunachukua ndege yetu masaa hii. Ladies and gentlemen, venye walienda kufika wakapata ni basi na wangoja, akamwambia ndege yenye ilikuwa inaamka imesemekana inaamkia Ethiopia, itabidi tuende na mzigo wako hadi Ethiopia. Ladies and gentlemen, wakaenda na John Njoroge, huyu msichana hajui yoyote, usiku mzima amekulwa, amepewa maji, ameoga, sasa ako tu mwe, ako sawa, mambo iko sawa sasa na kuna furaha. Ladies and gentlemen, nataka hii story uelewe. Venye walifika Ethiopia wakalala tena, walifika wamechoka, wakatafuta accommodation kama bibi na bwana, wakalala, ladies and gentlemen, kwa sababu ile tikiti ilikuwa tikiti ya Tuesday, ndio ndege ilikuwa inaamka kutoka huko Ethiopia to Vietnam, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, venye walitoka huko Ethiopia wakalala Ethiopia usiku mmoja tena, wakafanya lile jambo tu venye walifanya, ladies and gentlemen. Msichana akafanyiwa process zote, akachukua ndege, ndo huyo Vietnam anaenda kumeet na huyo mama waliambianga na yeye. John Njoroge alimwambia unaenda kumeet, ladies and gentlemen. Huyu John Njoroge mbona anachukua advantage ya wanawake? Huyu John Njoroge mbona hajashikwa hadi saa hii? Mumesikia juzi mtu ameshikwa ni Liz Kamunge pekee. Mbona the government of Kenya is delaying to fix this issue? Mbona the government of Kenya is delaying kushika huyu jamaa? Who is John Njoroge? Eh? Who is John Njoroge to the government of Kenya? Wasichana, jihadharini na huyu mbwapweke ambaye hata kichu anataka akusaidie tena akukule. Ladies and gentlemen, hii ni story ya kuhuzunisha. Kumbe jamaa amezoea kukula hawa wanawake, ndio maana hizi process zote ukisikia na mambo na drug trafficking, watu wanashikwa ni wanawake pekee. Ni wanawake wangapi huyu John Njoroge amekula? Just imagine, ladies and gentlemen, ni wanawake wangapi huyu John Njoroge amekula? Tuanze kufanya mahesabu, ladies and gentlemen, tutapata huyu jamaa amekula wanawake wengi sana, ladies and gentlemen. Ni hatua gani serikali imechukua? Wazazi mbona hawajachukua hatua washike huyu jamaa? Familia ya Margaret Nduta mnangoja nini? Hamjachukua hatua yoyote. Ladies and gentlemen, huyu Margaret Nduta amekulwa, amekulwa. Saa hii ana PF ati ako sawa, lakini nataka niwaambie mjue ya kwamba huyu John na rafiki yake Liz Kamunge, huyu ni bibi yake wanasema, na huyu jamaa huyu dem, huyu MR Solution Lilian, hao watu wako na siri na hii vituko yao. Ladies and gentlemen, hii ni kesi ngumu, hii ni kesi ambayo sisi kama gender based violence tunatupia mbali mambo ya kukulwa bila kutarajia. Ladies and gentlemen, nataka niwahakikishie ya kwamba Margaret Nduta akitoka huko Vietnam atapata haki yake. Mtakuja kujionea tu mambo yakitendeka hapa. Ladies and gentlemen, mtakuja kujionea tu macho kwa moja. Please, penye tunaifollow hii story, make sure you subscribe and you turn on the notification. Let me wish you all the best.